Polisi kule Mudete katika kaunti ndogo ya Sabatia, kaunti ya Vihiga, wanawazuilia washukiwa wawili wa wizi wa mifugo baada ya kunaswa na ng'ombe wanne kati ya sita waliokuwa wameibwa katika eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheldon Asahulu, wawili hao walitiwa mbaroni walipokuwa wakijaribu kusafirisha mifugo ambao walikuwa wamewaiba kutoka boma la mkazi moja kule Mudete.
Joyce Mbelesia, mkazi wa kijiji cha Buhovole, kata ndogo ya Bugina, eneo bunge la Sabatia, hakuficha furaha yake baada ya ng'ombe wake wanne waliokuwa wameibwa usiku wa kuamkia leo kupatikana wakiwa katika harakati za kusafirishwa na washukiwa wa wizi mwendo wa saa 3 asubuhi katika eneo la Lososi.
Nikiamka kitu kama saa 11:30 hivi niende kukamua, niliingia kwa zizi ya ng'ombe nikapata ng'ombe hakuna hata moja, hata na ndama zote zimeenda. Na nikashindwa nini imetendeka. Nikapiga nduru hapo, jirani wakakuja kunifanyia pole. Muda sio muda, kama tujamaliza muda sana, nisikia wakinipigia simu ya kwamba ng'ombe zimepatikana. Nitoka nyumbani kwa mbio nikakuja kwa police station, nikapata ng'ombe zenye zilikuwa huko ni zangu. Nilishukuru Mwenyezi Mungu, nilishukuru, nilishukuru, nilishukuru kwa furaha, nikasema ni asante Mungu ni mwema, amenirudishia ng'ombe zangu.
Mafanikio haya yaliwezeshwa na maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Mudete walioarifiwa na wananchi walioshuku kuwa ng'ombe hawa walikuwa wawizi.
Mwendo wa saa 3 asubuhi tuliweza kupashwa habari na wananchi kana kwamba kuna ng'ombe ambao walikusudiwa kuwa wawizi wakiwa wanaekelewa kwa gari eneo la Lososi. Ndiposa mkuu wa kituo cha polisi cha Mudete akawa mobilize officers wake very fast, wakakimbia pale na kuweza kuthibitisha na kupata wananchi wakiwa wamewafumania wanataka kuchukua sheria mkononi mwao. Hapo ndio polisi waliweza kuwakamata wale wezi wawili pamoja na gari ambalo lilikuwa na ng'ombe wanne juu.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Sabatia Patrick Gogo ameshukuru ushirikiano wa wananchi kwa kusaidia kutia mbaroni kwa washukiwa Eric Msungu wa miaka 25 na Boniface Kivisi wa umri wa miaka 23 ambao wanazuiliwa korokoroni katika kituo hicho cha Mudete kabla ya kufikishwa mahakamani Jumatano.
Kwa sasa tuko na washukiwa wawili, mmoja ambaye ni dereva wa hiyo gari na mmoja ambaye ni mwizi sugu ambaye anajulikana eneo hili kwa kosa la wizi wa ng'ombe na amekuwa amepotea kwa muda, na kwa sasa leo Mungu amesimama na sisi tumempata.
Nzuri, na tunataka hao watueleze walipataje hizi ng'ombe, hata kama ni kwa vijiji penye huko Busali zimepatikana huko, twende tujue ni akina nani na hao watu washikwe walete police station.
Bi Mbelesia ambaye ni mara yake ya tatu kuibiwa mifugo analalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo, sasa akitoa wito kwa vitengo vya usalama kuendeleza misako ya mara kwa mara kuwatia mbaroni wahalifu wanaowahangaisha.
Kama kwangu ni kama miaka 5 hizi zimepita, walikuja tena wakabeba huko ng'ombe sita siku moja wakaenda nazo, na tena hii ilikuwa mara ya pili. Na kila mara kwa kijiji hatujakuwa na usalama sana, kwa sababu kitu kama kuku huwezi ukafuga. Unakuta tu wamebomoa jikoni, wamebomoa ng'ombe nyumba ya kuku, wamebeba kuku zote zimeenda.
Nikiripotia West TV kutoka kituo cha polisi cha Mudete kilichopo eneo bunge la Sabatia ya kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.